Salamu za Kalvari katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema, asubuhi ya baraka, ambapo mpenzi mtazamaji, ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ili mtumishi wa Mwenyezi Mungu Pst Jackson Mutinda kutoka kanisa la ABC Kithuani akaweze kuendelea na kutubariki na hilo neno kama vile ambavyo Mungu ameweza na kumwandaa kwa sababu yetu. Karibu tuendelee na kubarikiwa pamoja.
Mtazamaji, asubuhi ya leo ninakusalimu mahali ulipo na kukukaribisha kwenye kipindi hiki tuweze kushiriki neno la Bwana. Ni mawazo yangu ya kwamba mahali ulipo umebarikiwa, naendelea kubarikiwa, na mimi pia naendelea kubarikiwa, na tuendelee kuingia katika neno la Bwana ambapo pia tutaweza kuendelea kuangalia neno hili ya kuwa katika uwepo ama kutumia wakati wetu na Mungu. Kwa sababu naweza sema ya kwamba nyakati zote tunatembea na Mungu, lakini tunayo mambo ambayo ni ya kujiuliza. Wakati ambapo tunafanya yaliyo mabaya, je, Mungu yu pamoja nasi? Wakati ambapo tunaenda katika njia zetu, je, Mungu yu pamoja nasi? Biblia inasema hata mamajusi waliotoka katika njia na wakaingia kwa Herodi, tunaona ya kwamba utukufu wa Mungu uliokuwa unaandamana pamoja nao basi uliweza kuwaondokea. Hata sisi pia tunapotoka katika njia za Mungu, utukufu wa Mungu pia unaweza ukatuondokea. Na siku ya leo tunapozingatia habari hii na ujumbe huu, kutumia wakati wetu na Mungu, tunaona ya kwamba si jambo rahisi, maana pia tukumbuke tuko katika vita, na hizi vita shetani anatuwinda kila wakati ili atutoe katika mawazo ya Mungu, mawazo yetu aweze kuyapotosha, tufikirie mambo ambayo si mazuri. Na pia kumbuka vile ambavyo unampiga shetani, naye akipata nafasi ya kukuangamiza atakuangamiza. Na ndiyo maana tunasema wakati wote ni vizuri tuutumia wakati wetu na Mungu. Na tunaposoma kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu, lakini kabla tusome, bado tuko kwa benefits, faida ambazo tunaziona tunapotumia wakati wetu na Mungu. Na faida hizo ni, jana tukasema ya kwamba faida ya kwanza ni we experience glorious transformation. Na siku ya leo taka tuone we are provided with an opportunity to seek divine direction and guidance, especially when you want to make an important decision. Yani, tukisoma kwenye kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 6 na mstari wa 12, Biblia inasema ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu. Hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao, ambao aliwaita mitume. Tumesema ya kwamba hili ni jambo ambalo ama faida ni kwamba Tunapewa nafasi za kiungu ili ziweze kutuongoza, hasa wakati ule tunafanya ama tunakuwa na misimamo muhimu, ama tunakuwa tunasema important decisions. Yesu Kristo akawa anataka watu wa kusimama ama mitume wake, wanafunzi wake, awafundishe ndiposa waiendeleze ile kazi ambayo ilikuwa mbele yake, ili awaachie watu wakiifanya. Na wakati ule tunaona ya kwamba aliingia katika maombi. He was to spend time in the presence of God, ili pia Mungu amuongoze katika kuwaita wale watu, asiite watu ambao hawawezi. Na ninaona ya kwamba Yesu ni mfano wetu. Kama yeye akiwa Mungu anaweza kutumia muda wake na Mungu, sisi ni akina nani tuliyeumbwa, tulio na shida, tunayo matatizo na tunaondoka, tunataka kwenda kwa njia zetu. Bible says before Jesus chose the 12 disciples, he spent time alone. Taka uchukue hiyo neno tu. Before I choose the 12 disciples, awachague mitume 12, alienda na akachukua muda peke yake. Na hili linanifundisha na linatufundisha wakati tunataka mtu ama Mungu atutumie, ni vizuri tujifundishe kujitenga na watu na tuende mahali petu, ndiposa tukikaa pale tuweze kuwa pamoja na Mungu na turuhusu Mungu na nguvu zake zitawale katika maisha yetu, ili katika decision zote, katika hatua zote ambazo tunataka kuwafikia, Mungu awe mwelekezi wetu, ili tusichukue hatua na zingine zitufanye tuweze kulalamika. That's why we say spending time alone with God to pray on issues of your life. Pray for direction. Pray for guidance. Na tukisoma kwenye kitabu cha Mithali 3 na mstari ule wa 5 na wa 6, Biblia inasema ya kwamba trust in the Lord with all your heart. Huwezi ukapeana moyo wako kwa Mungu kama haumtaki. Lazima uwe rafiki na yeye. That's why tunasema hata Musa wakati alitaka kutembea na Mungu alikaa pamoja na yeye. Usikae mbali na yeye na ukumbali ama na uone ya kwamba atakutumia. God is just. Mungu ni wa kweli. Na ikiwa unataka akutumia, lazima ujifundishe kukaa pamoja naye. Ukikaa pamoja naye hata hautahitaji mtu akuja akuombee, kwa sababu ni nani huyo anaweza kuwa karibu na Mungu kushinda wewe ukiwa pamoja naye? Hautahitaji mtu wa kukufundisha mambo mengine, kwa sababu tayari unaye mwelekezi, na kila wakati ukitaka unamsongea na yeye anakutimizia yale mambo, ama mnaongea pamoja. In Exodus 33:11, Biblia inatuambia ya kwamba na huyu Musa kwa sababu alikuwa pamoja na Mungu, they were talking, they were speaking Face to face. Kwa hivyo vizuri ujue ya kwamba unapokuwa rafiki wa Mungu karibu, Mungu atakuwa pamoja na wewe. Mungu atakuelekeza, Mungu atakutendea, na Mungu atasimama na wewe, na katika mambo yote atakutetea, maana hakuna atakayekubali rafiki wake aangamizwe na maadui akiwa anaona. Kwa hivyo Mungu atakutetea na atakushindania, na jina lake litazidi kuinuliwa sana katika maisha yako. Jambo la mwisho ni kwamba unapokuwa rafiki wa Mungu wa karibu, atakuonyesha njia, na jambo nzuri ambalo linakuelekea atakupatia, maana wewe ni rafiki yake. Huwezi ukaenda mahali kukaa kama mtu hakutaki. Ni sisi tunamtafuta Mungu, maana yeye alitutafuta na hata tutafuta tena. Sisi ndio tunamtafuta Mungu, na ndio maana Biblia inasema alipomtoa mwana wake wa pekee ili yeyote amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Inamaanisha kwa ajili ya upendo huo wake, na alipotoa mtoto wake wa pekee, basi kazi yake ya kututafuta iliishia msalabani. Hivyo akatuachia nafasi na jukumu la kumtafuta, na ni lazima tutumie wakati wetu tukimtafuta, tukimpata, tutumia wakati wetu na yeye. Na ndiyo maana mwimbaji akasema Yesu ni rafiki wake. Yesu ni rafiki wa karibu. What a friend we have in Jesus. Maana aliangalia na akaona hakuna mwingine wa kumweleza, ni yeye. Rafiki yako hautamficha siri zako, mbali siri zako zote utamtolea yeye. Na hivyo ukimtolea, kiwa ni rafiki mwaminifu, basi atakutendea unayoomba mbele zake. Bwana akubariki na abariki neno lake. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Baba, wewe ni Mungu. Tuomba kwako Mungu wetu kwa ajili ya neno lako Mfalme. Tunaona ya kwamba Yesu aliweza kwenda mahali peke yake ndiposa akaweze kuomba, akatumia wakati wake na wewe akiwa peke yake. Na hivyo basi alipotoka alifanya the right choice. Hivyo basi Mwenyezi Mungu, twaomba kwako ukatutembelee, twaomba kwako ukatuinue, twaomba kwako ukatuzidishie hiyo neema, na ili tunapotumia wakati wetu na wewe Bwana, jina lako likapate kuinuliwa, maana tutayapokea yaliyo mema. Mtumishi wako Daudi akasema jambo ambalo analitafuta na ndilo hili, ni kukaa nyumbani mwako milele na milele, maana pale ataona uzuri wako. Hivyo basi twaomba kwako ukatembee nasi na jina lako likainuliwe kwetu, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata pia tumeamini. Amen.
Mtazamaji wangu, ninaamini na kujua ya kwamba umeweza na kujua vile ambavyo unafaa na kufanya wakati ambapo unataka kufanya uamuzi. Na najua ya kwamba ukiendelea na kufuatilia yoyote ambayo tumeweza na kufundishwa, utakuwa ni yule ambaye anaweza na kufanya uamuzi ulio bora. Basi tuendelee na kutafakari yoyote na Mungu aendelee na kutusaidia ili tukaweze na kuelewa zaidi. Ninakutakia wakati mwema, siku njema. Mungu atembee pamoja nawe. Siku yako ikawe ni ya baraka na neema ya Mwenyezi Mungu ikaweze na kukufuata. Shalom.